Fedha alikuwa anapata fedha za matumizi za nini.
Yaani kwa sababu akiwa na watumishi pembeni, kwa mfano kama mume wako, manake na wao si lazima pia na maisha yao pia yawe mazuri. Ndio maana nauliza, au Baba Godi alikuwa hapati fedha au alikuwa hatoi?
Fedha alikuwa anapata, lakini pale kanisani tulivyokuwa kulikuwa na hela ya posho ambayo mume wangu alikuwa anapewa, na yenyewe bado ni kiasi kidogo, maana mpaka imefika pale, mpaka imefikia hatua tumeamua kuondoka, mume wangu hela ya posho alikuwa anapewa ilikuwa ni 200,000. Sasa waza 200,000, una watoto wanasoma, wanatakiwa ada, wanatakiwa mahitaji mengine. Hela alikuwa anapewa ilikuwa ni 200,000. Kwa hiyo kwa vile mimi nilikuwa nafanya biashara, alikuwa ile akipewa ile, na mimi kwa vile nilikuwa najishughulisha na biashara, ikipatikana na yenyewe hiyo hivyo, tuna maisha tunasogeza maisha hivyo, maisha yanaenda. Lakini mpaka tumetoka pale, hela ambayo alikuwa anapewa ya posho ilikuwa ni 200,000 ndio alikuwa anapewa. Lakini pia Baba Godi alikuwa anampa ahadi nyingi, anamtia moyo, anaambia vumilia, Mungu atatuinua, mambo yatakuwa mazuri na nini hivyo. Lakini ikafika mahali mambo tunaona yamekuwa mazuri, lakini hatuoni cha ziada tulikuwa tunakipata zaidi ya hivyo. Tulikuwa tunalipiwa kodi ya nyumba, alikuwa anatulipia kanisa.
Yeah.
Walikuwa wanatulipia kodi ya nyumba, walikuwa wanalipa maji, umeme, walikuwa wanatununulia hivyo. Lakini kwamba kuna cha ziada ambavyo alikuwa anaahidiwa na Baba Godi kwamba alivipata, hakupata chochote. Lakini alikuwa akimwahidi vitu vingi, wakati mwingine mpaka barua anatuandikia, vumilieni, Mungu atatuinua, atafika mahali mambo yatakaa mazuri. Lakini ilifika mahali mambo yakawa mazuri, tena mazuri sana. Lakini hatujaona chochote zaidi ya hivyo alivyotuacha. Ametutelekeza, amemtelekeza mume wangu, akapotea, hatujui alipo. Tunasikia tu kwamba yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, lakini mpaka sasa hivi hatujui alipo. Kwa hiyo
Wakati tunazungumza pale uliniambia kwamba kuna kijana ambaye ni kama ambaye alimfanya awe ndo kama msaidizi wake. Kwa maana yeye alivyoamua kujiita Mungu. Mimi nasema yeye ndo kaamua kujiita Mungu kwa sababu kiuhalisia ni mtu tu fulani mjanja mjanja muuni huko. Anadanganya danganya watu yani. Kwa sababu uhalisia sio Mungu. Umeelewa? Sasa uwezo wa kuyasema hayo yote na watu wakayaamini, maanake kulikuwa kuna hizo power ambazo pengine kwa macho ya kawaida unaweza usizione. Kwa sababu wewe nakumbuka wakati tunaongea hapo ilikuwa ni off camera, ulisema kwamba ulienda lakini neno ulikuwa unalijua, lakini ukashangaa yani hata mengine yanatokea huko mtu wewe huwezi kuelewa yani. Umeona? Ukazungumza pia kuna kijana mmoja ambaye ni kama sasa baada ya yupo mafichoni huko. Alikuwa ni kama amemgeuza fulani, hata mafundisho yake yalikuwa ni mengine. Huyo kijana. Hebu tuelezee hapo.
Huyo kijana alikuwa anaitwa, baada ya kwenda sasa huko wakfu. Huko kwenye maanake alitoka kaliaga kanisa kwamba anaenda wakfu. Huyo kijana alikuwa anaitwa Dani. Lakini alikuwa naye huko ambako alikuwa amejitenga kwa ajili ya maombi hayo, alikuwa anasema ya wakfu.
Okay.
Kwa hiyo ikafika mahali sasa tukasikia kwamba yule Dani tayari ameshainuliwa, kwamba yeye ameshakuwa ndio Yesu sasa. Yaani Baba Godi baada ya yeye kusema kwamba ni Mungu sasa, tukasikia kwamba yule Dani tayari ameshamuinua, yeye ndio Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo sasa tukawa tukisikia vile tunajiuliza inakuwaje? Kumbuka kule walikuwa upande ule mwingine wa pili. Huku sisi kama kanisa hayo mambo tulikuwa tutangaziwi wazi kwamba jamani sasa fulani ameshainuliwa, ameshakuwa ndio Yesu Kristo. Hapana. Tulikuwa tunasikia tu maneno. Sasa wale wa kule walikuwa wanayasema. Unajua uwezo kukaa na watu wote wakawa waaminifu.
Yeah.
Kwa hiyo wao wakawa sasa wengine wanasema sasa hivi fulani ameshainuliwa, yeye ndio Yesu. Kwa hiyo mnatakiwa mmwabudu. Kwa hiyo wale wa kule wakawa wanamwabudu. Wanamsujudia kama walivyokuwa wanamsujudia Baba Godi, kama kumwabudu hivyo, kumuimbia. Wakafika mahali sana yeye wanaanza kumuimbia, kumsifu kwa sababu tayari yeye ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo kama haya yakawa yanaendelea kule. Kwa hiyo ikafika mahali watu wakaanza kufundishwa imani nyingine, hakuna kuomba. Mnaomba nini sasa wakati mtayari Mungu mnaye? Mko naye katikati yenu, Yesu Kristo mnaye. Kwa hiyo mnaomba, mnamuomba nani?
Yeah.
Hakuna kusoma neno la Mungu. Hakuna kusoma Biblia. Biblia imeshapitwa na wakati. Kama anasema hivyo, Biblia imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo Baba Godi mwenyewe akasema kwamba anataka aje atoe Biblia yake kwa sababu hii iliyopo imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo walikuwa hawaombi, Wale waliokuwa naye kule sasa walikuwa waombi, walikuwa hawasomi Biblia, hawasomi neno la Mungu, kwa sababu tayari Mungu yuko katikati yao, tayari Yesu Kristo yuko katikati yao. Kwa hiyo wakawa tayari ni kumwabudu sasa. Wanamwabudu yeye kama Mungu, kama Yesu Kristo yuko katikati yao. Yuko katikati yao. Kwa hiyo ndio mambo yaliyokuwa yanaendelea kule.
Kwa huyo kijana ni kama sasa nilisikia umesema kama alikuwa anafanywa kama mwanamke.
Yaani ilifika mahali kule imani ikabadilika. Maanake kulikuwa na watu walikuwa kule wanawake zao wameoa wanawake. Lakini tukasikia watu wanasema kwamba sasa hivi fulani na mke wake wameachana. Kwa sababu gani? Wamefundishwa imani nyingine kwamba utakikumbuka Baba Godi na yeye ilifika mahali akasema yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu hana mke, hana watoto.
Okay.
Kwa hiyo akawa ameacha mke, ameacha watoto na kuwakana. Na sio na ndugu pia aliwakana. Akasema yeye hana ndugu, yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu hana ndugu na nini. Kwa hiyo hata ndugu zake nafikiri alikuwa amewakana na amewakabidhi baadhi ya vitu walivyokuwa navyo, sio mali zake na nini na nini alizokuwa nazo. Kwa hiyo akawa amejitoa kabisa kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo kule imani sasa ikawa inafundishwa imani nyingine kwamba hutakiwi kuwa na mke. Unatakiwa uwe na mwanamume mwenzio. Yaani ukiwa na mke ni kama vile unamsujudia ukiwa na mke. Kwa hiyo wako waliokuwa na ndoa zao wakaacha kabisa, wakaachana na wake zao, wameshafundishwa imani ile tayari. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na mke. Ukiwa na mke ni kama vile unamsujudia na nini. Kwa hiyo wakawa wamefundishwa kwamba unatakiwa uwe na mwanamume mwenzao, mwanamume mwenzio. Kwa hiyo sasa sijui walikuwa na wana wanaume kwa wanaume humo ndani yalikuwa yanaendelea, lakini imani ilikuwa inafundishwa ndio hiyo, na watu wengi waliacha wake zao. Hata wako watu walikuwa watu wazima kabisa, walifika mahali hata nyumbani akawa haendi tena, kwa sababu tayari ameshafundishwa imani kwamba hutaki kuwa na mwanamke, ukiwa na mwanamke unamsujudia, kwa hiyo unatakiwa una mwanamume mwenzio.
Kwa hiyo pia mume wako kipindi hiko yuko wapi?
Ndio. Kipindi hicho mume wangu alikuwa hayupo sana, alikuwa amemtuma sasa huko Malawi kwa ajili ya kwenda kufuatilia. Kulikuwa na watu walikuwa wamepelekwa kule kwa ajili ya kutangaza imani ya Baba Godi. Kwa hiyo ndio alikuwa ametumwa kwenda kule kwenda kwa ajili ya kufuatilia hayo. Kwa hiyo kipindi anatokea hayo, yamefikia hatua hiyo, yeye hakuwepo. Amekuja kurudi tayari kanisa limeshasambaratika tayari, Baba Godi haonekani tayari, hataki mawasiliano na mtu yoyote. Ndio alikuja akarudi sasa yeye. Lakini amekuja kurudi sasa, anatafuta mawasiliano angalau hata ampate Baba Godi au aongee naye, angalau amuulize kwamba ni kuna nini hivi na hivi, hapatikani tena. Hataki mawasiliano naye, hataki kuonana naye. Kwa hiyo alifanya kila namna kumpata kabisa mpaka leo tunavyoongea.
Mume wako alikuwa anamwamini Baba Godi kwa kiasi gani?
Yaani mume wangu alikuwa anamwamini sana kwa sababu kwanza ametoka naye mbali sana. Tangia akiwa kijana mdogo ndio kwanza amemjua Mungu, ndio kwanza Mungu amemuita amtumikie. Alikutana na Baba Godi. Kwa hiyo Baba Godi akampenda, akapenda utumishi wake, kwa hiyo akaa naye miaka yote. Kwa hiyo anamwamini sana Baba Godi sana, alikuwa anamwamini sana. Kwa hiyo hata ilikuwa ikifika mahali ukisema, ukimuelezea kwamba kuna hivi na hivi na hivi, anasema hapana. Hapana. Yaani alikuwa amemwamini kiasi hicho.
Ina maana pengine naye angekuwepo wakati huo, pengine naye labda wakati Baba Godi anasema kwamba watu waachane na ndoa zao, pengine angekuwepo, tungezungumza mengine kuhusu ndoa yako.
Nafikiri tungezungumza mengine. Kwa sababu gani? Alikuwa anamwamini sana sana, na si yeye peke yake, hata mimi binafsi nilikuwa namwamini sana kama baba yangu wa kiroho, nilikuwa namwamini sana. Lakini baada ya kuja kuona mabadiliko sasa, mimi binafsi nikawa nimeshaweka wasiwasi moyoni. Lakini kwa kweli tulikuwa tunamwamini na alichokuwa anasema tunatii, na mume wangu kwa kifupi ni mtii sana, na alikuwa anamtii sana Baba Godi sana, kama baba yake wa kiroho. Alikuwa anamtii, anamsikiliza. Kwa hiyo nafikiri hata kipindi hicho anaanza kuwafundisha hiyo imani nyingine, nafikiri hata kama yeye angekuwepo, nafikiri kwa mawazo yangu, na yeye ingekuwa sasa hivi tunazungumza habari nyingine, kwa sababu alikuwa anamtii sana baba yake wa kiroho na kumsikiliza.
Okay. Kuna nyakati watu walikuwa wana maembe, sijui unaokota maembe, sijui nini. Wanaambiwa ni hela, ni fedha.
Yaani unajua pale kulikuwa na imani imeshakuwa na kutokana na huduma iliyokuwa inafanyika pale na kutokana na namna ambavyo watu Walikuwa wameshamwamini mtumishi wa Mungu na imefikia hatua yani wameshamuona ni Mungu. Naona na wanamwabudu sasa kama Mungu. Yani chochote kile alichokuwa anasema watu wanafanya. Yani chochote alichokuwa anasema mtu hawezi kujiuliza hichi ni kibaya au ni kizuri, maadamu ni baba amesema, mtu anatii kwa moyo mmoja na anafanya. Ilikuwa imeshafika mahali watu wanaenda kule kwa ajili ya kuombewa. Na kule Kangae kuna miti mingi sana ya maembe pale tulipokuwepo kanisani. Kwa hiyo ikifika mahali watu wakienda kuombewa, sasa yale maembe yanachumwa, yakichumwa yanaombewa, kiombewa wanaambiwa wagaiwe watu waliokuja kuombewa. Kwa hiyo wanagaiwa watu pale, wanakula, wengine wanapagawa mapepo, wanapiga kelele na nini, wengine wanatoa ushuhuda, nimekula tu embe nikapona na nini hivyo. Kwa hiyo ikafika mahali sasa watu wakajenga imani kiasi kana kwamba hata yale maembe mtu akipewa embe akila akimaliza lile kokwa analitunza. Yaani anaona kama vile ndio uponyaji wake. Yaani ndio sijui niseme kama vile ndio, yani anaamini kwamba hili embe hili ndio limefanyaje, limeniletea uponyaji. Kwa hiyo sasa hata lile kokwa lenyewe hataki tena kulitupa. Analitunza kwenye mkoba, anakuwa anatembea nalo. Ikitokea kama amepata shida, nafikiri anaamua kulitumia. Sasa kama imani za sasa hivi unavyoona watu wanapewa maji, wanapewa nini, imefikia hatua sasa hivi mtu yani hata kuomba tena hawezi kuomba. Akitaka kutoka kama ana maji yake anajinyunyizia na nini, anamaliza anaondoka, kwa sababu anaamini nini? Anaamini yale maji kwamba ndio yanamsaidia. Kwa hiyo ilikuwa imeshafikia hatua kule kwa Godi, chochote kile mtu atakachopewa anaona kwamba hichi ndio kimefanyaje, kimeniponya. Kwa hiyo ilikuwa ikifika mahali mtu amekula, amepewa embe kama hilo, amekula amemaliza lile kokwa analitunza. Kwa hiyo anatembea nalo, anajua kwamba huu ndio uponyaji wangu. Ikifika mahali wameenda kule, labda wamepewa kazi, kuna majani yamedondoka okoteni, mtu anaokota, anajenga imani kwamba ndio uponyaji wangu, anaokota majani yale anatunza kwenye mkoba, anaamini kwamba ni hela, yani yale majani yakiweka kwa imani ni hela zake amepokea. Unaona? Kwa hiyo imani ikawa imebadilika kiasi hicho, yani tu watu tunaamini sasa, ikafika mahali ni kuamini vitu kama hivyo unaposema maembe au majani.
Yeah. Unaondoka nayo mtu.
Anabeba kwenye mkoba, anaondoka nayo, anatembea nayo. Kama hivyo unaona sasa hivi chumvi, mtu anatembea nayo chumvi au mafuta hayo au maji. Kwa hiyo ndio hivyo ilikuwa imeshafikia.
Kwa hiyo inawezekana wote wanaotembea na hivyo vitu, chumvi, wanapewa huko katika sehemu zao za ibada, ambao wanaambiwa wameombea, vimeombewa hivyo vitu.
Vimeombewa, wanapewa kwenye sehemu zao za ibada huko makanisani wanakoabudu. Unapewa kama hivyo, sisi tulikuwa tunapewa maji. Tulikuwa tunapewa maji pale kwa
Ah, maji kabisa. Yalikuwa inaitwa maji ya upako au nini?
maji ya uponyaji.
Ya uponyaji. Si ndio ya upako hayo?
Maji ya uponyaji.
Kwa hiyo unapewa unaondoka nayo.
Unapewa, unaona watu walikuwa wanaenda, tunaenda kule, unaenda unachukua, unakuja unakaa nayo nyumbani. Huwezi kumkuta mtu anakaa bila hayo maji.
Yeah.
Kwa hiyo inafika mahali sasa imani kwa Mungu inaenda inapungua, inaenda inapungua. Matokeo yake watu wanaamini maji, wanaamini hizo chumvi, wanaamini nini mafuta hayo. Yaani imani kwa Mungu inaenda na shuka, udongo inaenda na shuka.
Udongo, sabuni.
Yaani kama mimi ilikuwa imeshafikia mahali sasa yale maji yale, yaani usipokuwepo nayo ndani, unachanganyikiwa. Kwa sababu kikitokea tu kitu kidogo mtu ameumwa anasema leteni maji, leteni maji, unampa. Leteni maji, sio fanye nini, unampa. Kwa hiyo imani kanaenda taratibu, inapungua imani kwa Mungu, inapungua imani kwa Mungu. Mwisho tukaona kama hivi vitu ndio vinavyotusaidia. Mwishowe kama hivi vitu tunavyopewa na Baba God ndivyo vinavyotupa uponyaji.
Na hapo imani kama hivyo ambavyo uko umesema ilikuwa inapungua kwa Mungu. Kwa maana hutaki sasa, huna muda wa kufanya maombi. Yaani huna muda wa kuomba.
Una muda wa
Sawa. Kwa hiyo akili yako nafikiri utaielekeza mchungaji wangu ndo ana nguvu zaidi. Si ndo kupitia hayo maji? Umeelewa? Lakini kumbe wapo. Shetani naye anapitia huko huko kwa wazee wa kazi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kifanye. Pengine upo hapa na unatutazama, lakini upo katika hizo sehemu ambazo zinafanyika ibada za hivyo, ambapo kuna hayo maji na kuna vitu gani vingine. Nimetolea tu mfano maji, lakini viko vitu vingi. Unaweza ukaenda kanisani ukaambiwa kunywa kitu fulani kitakusaidia, sijui nini nini.
Watu wanakunywa hata mafuta.
Ehe, umeelewa. Lakini sasa uponyaji wa Mungu ni si maombi, kuna kitu kingine. Umeelewa? Kwa sasa umeona vitu kama hivi ambavyo vilikuwa vipo vinatokea kwa Baba Godi huko, na mpaka kuja kuvijua Baba Godi naye alikuwa anatumia hivyo vitu. Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi pengine naye kuna hivyo vitu vinatumika, na huwezi kumjua huyo mtu. Yeye kwa macho yako ya kawaida kama alivyokuwa mama ataona ni mtu mzuri. Hatusemi ni mtu mbaya, lakini Mungu ana taratibu zake bana kumuomba. Yesu kwani alikuwa anagawa maji, anagawa chumvi au anagawa nini? Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kujua. Kwa hiyo inawezekana katika vitu ambavyo ushawahi kunyweshwa, ukapewa mafuta ukajipaka, ukapewa nini sijui chumvi nini nini, ukavitumia. Kwa hiyo huwezi kujua. Tayari pengine ushaingizwa katika sehemu ambako umefungwa, huwezi kuona kinachoendelea, kama ambavyo mama hapa. Kuna vitu vingi umekuja kustuka baadaye zaidi na muda ulikuwa umeshaenda.
Muda ulikuwa umeshaenda.
Kwa hiyo inawezekana na wewe umekunywa hivyo vitu lakini huwezi kujua, pengine ndio ilikuwa ndio njia cheni ya kukufunga wewe na huyo mtumishi wako hapo, ili usitoke hapo. Kwa sababu shida nyingine ambayo inakujaga hapa, ujue mtu ambaye anakuwa yuko sehemu kuna power ya aina fulani, unakuta ni wanatokega kupenda sana katika hayo makanisa, wanatokea kupenda sana. Yaani huwezi kumwambia aende labda sehemu nyingine ya ibada, sijui wapi wapi, hawezi kukuelewa hata kama ni mbali.
Sisi ulikuwa huwezi kutuambia.
Kwa hiyo sasa huwezi kujua, pengine mapenzi yako ambayo unayoona ni yako hapo, labda kuna hizo cheni zingine. Kwa anzisha utaratibu wa kuombea chochote kile ambacho kiliwahi kutoka kwa mtumishi wako bila kujua ni kizuri au kibaya, kilikuwa ni chema au sio chema. Kwa macho ya kawaida utakiona ni chema kwa sababu ndio maana ukakitumia, lakini jaribu kuomba maombi ya kukata au kuvunja, kama kulikuwa chochote ulichokukitumia kama kina ubaya. Omba maombi ya hivyo. Kwa hiyo huwezi kujua, pengine unaweza ukaingizwa kwenye sehemu ambazo sio na ukaja kushtuka baadaye. Muda utafika. Kwa hiyo inategemea utakukuta upo katika hali gani. Unaweza kuwa umepoteza muda wako mwingi, umeelewa? Kwa hiyo kuwa na huo utaratibu utakusaidia. Lakini pia shetani ana nguvu sana. Alafu shetani ndo tuseme mpinzani wa Mungu au wa neno la Mungu, mpinzani wa Mungu kiujumla, sawa? Kwa shetani kwa sababu ni mpinzani wa Mungu, atataka kuingia kwenda kuharibu kwa wale watu au vitu au umeelewa? Kwa hiyo ukiona shetani yupo anatumia watu kama hivyo kuharibu watu, maanake ni yake ni kumtoa mtu kwenye Mungu aende upande wake. Ukiona shetani yuko sehemu fulani, yupo kwenye upande fulani, ujue huko uaga kuna, yani ndo kama kuna ashiria ya Mungu yupo huko, na ndio maana shetani yuko na yeye. Ukiona huko sehemu, yani huko sehemu kwa mchungaji wako au upo sijui kwenye imani ambayo shetani haingii mavurugu vurugu, sijui kuharibu wachungaji, sijui kuharibu mtu wako wa Mungu, sijui kiongozi wako, sijui nani. Ukiona hayupo huko, ujue huko hakuna Mungu huko. Kwa ukiona sehemu kuna changamoto ya shetani, anaharibu, sijui anaharibu kanisa, sijui anaharibu nini nini huko, ujue ndo Mungu yuko hapo, na ndio maana yuko hapo. Umeelewa? Kwa hiyo usichoke wala kupitia vipindi hivi visikutoe kwenye imani vikakufanya sijui ufikirie vitu vingine sijui nini nini. Hamna, huo ni kiashiria kwamba Mungu yuko sehemu fulani. Umeelewa? Kwa kuwa makini mama. Sasa katika wakati wa yule bwana nani, wakati wa huyu, wakati wa Baba Godi pale, uliniambia wakati wa maombi kuna nyakati alikuwa anaweka hata mkono hivi aongee neno lolote kimya kimya. Hem tulikuwaje kwaje hapo, tuelezee.
Yaani kuna wakati alikuwa anatuombea. Unajua baada ya sisi sasa kuja kufahamu kweli na namna ambavyo mke wake alitufundisha, yaani mke wake alivyotufundisha kwamba kweli ya Mungu, alivyotufundisha hilo somo, ndio akili zilikuja zikafunguka. Ndio tukapata ufahamu. Tukasema sasa ina maana nabii wa uongo Baba Godi na yeye ni nabii wa uongo? Tukawa tunajiuliza hivyo maswali. Lakini mke wake alitufundisha kweli yote, namna ambavyo manabii wa uongo wapo, namna wanavyofanya kazi, namna wanavyo, yani kila kitu. Mpaka ulikuwa mwenyewe ukisikiliza unaweza kusema sasa mbona huyu anamfunua mume wake, mbona anamweka wazi, mbona amekuwa kinyume na mume wake? Lakini ndivyo ambavyo Mungu alimtumia aseme hivyo ili mambo haya yawe wazi, yajulikane, kwa sababu ni miaka mingi tumetumikishwa pale, tuko pale. Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa yanafanyika sisi tulikuwa hatuelewi, hatujui. Lakini baada ya kuja kutufundisha huyu mama ndio akili zikafunguka. Kumbe inawezekana hata wakati tulikuwa tunaombewa, kuna wakati alikuwa anatuombea mtumishi wa Mungu, Baba Godi alikuwa anatuombea. Inafika mahali unaenda anaweka tu mkono, haongei chochote. Haongei chochote. Unajua ukienda kuomba na mtumishi wa Mungu, labda umwambie mimi naumwa labda kichwa, naumwa kifua, ni anakuambia anaanza kuomba labda kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwenye kifua, pokea uponyaji kwenye tumbo, pokea uponyaji kwenye miguu, hivyo unasikia anaomba. Na mwisho akimaliza unaitikia amina. Lakini kuna mahali yeye alikuwa akifika, sio kwamba alikuwa aombi hivyo, alikuwa anaomba, lakini kuna mahali alifika anaomba, anaweka tu mkono, haongei chochote. Na akishamaliza amina, na unaitikia amina, unaondoka. Kwa hiyo Baadaye sasa tumekuja kufika hii mwishoni, tunajiuliza sasa kipindi kile alivyokuwa anatuombea hivyo alikuwa anamaanisha nini? Je, ni nini alikuwa anatuombea? Ni vitu gani alikuwa anatuombea? Kwa nini alikuwa hatoi? Unajua baada ya kitu kujua ndio unapata maswali mengi.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunajiuliza kwa nini alikuwa hatoi? Kwa nini hatamki? Kwa nini hasemi? Lakini sasa kwa vile ni mtumishi wa Mungu huwezi ukauliza kwa sababu yeye anafanya vile ambavyo Mungu anavyomuongoza. Kwa hiyo huwezi ukauliza. Lakini baada ya kuja kutokea haya yote tumekuja kujua kuona na hizi vurugu ndio tukapata maswali sasa. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa nini hasemi? Na je, alikuwa anatuombea nini? Na je, ulikuwa ukiitikia amina, amina ina maana na iwe hivyo. Je, alichokuwa nakisema nini? Na wewe umepokea unasema na iwe hivyo. Na iwe hivyo ni nini umekipokea? Kwa hiyo hizi dakika za mwisho ndio tukawa tunapata maswali sasa ya namna hiyo, tukawa tunajiuliza, lakini mwisho wake hatupati majibu, bado tunajiuliza tu alikuwa anatuombea nini? Ni vitu gani tulikuwa tunapokea? Alikuwa anatamka nini? Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akituombea hivyo. Ninachotaka kusema ni kwamba pale kanisani alikuja kijana mmoja ambaye alikuja pale, alikutwa tu, maanake inasemekana kwamba alikutwa sio kwenye mtaro.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanapita wanashuhudia, nafikiri wakamuona, wakamchukua, wakamshuhudia, wakamleta kanisani kuja kuombewa.
Okay.
Huyo kijana wakati alipokuja mara ya kwanza alikuwa anaitwa Lucas. Lakini baada ya kuombewa pale kanisani na kudai kwamba alifufuliwa, akabadilishiwa jina akaitwa Caleb. Baada ya yeye kuja tu pale kanisani ndio mambo mengi sasa yakaanza kuibuka, ndio yani akatokea kuwa karibu sana na Baba Godi, akatokea kuwa naye karibu mpaka akamfanya kuwa kama mtoto wake.
Okay.
Na akatangaza kanisani kwamba huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo ule ukaribu na akajikuta yule kijana, sijajua alikuja kwa lengo gani, lakini baada ya kuwa karibu naye sana akaanza kutukia matukio mengi kama hivyo, kusema kwamba yeye anakutana na mpinga Kristo, mara simu zikawa zinapigwa kanisani siku ya Jumapili wakati ibada inaendelea, unakuta yeye hayupo kanisani.
Yeah. Yeah.
Na alikaa pale akawa kabisa mtumishi kabisa mpaka akapewa cheo cha uchungaji. Kwa hiyo alikuwa anapanda madhabahuni, wakati mwingine anahubiri, lakini
Simu zikipigwa kuna mtu anapokea.
simu zikipigwa ina maana unakuta yeye hayupo, huyo Caleb hayupo. Kwa hiyo unakuta Baba Godi ndio yupo madhabahuni pale anaendesha ibada. Kwa hiyo simu ikipigwa anapokea, inapigwa kwenye simu ya Baba Godi, anapokea Baba Godi. Na anadai kwamba mimi ni mpinga Kristo. Anaongea sasa kwenye simu pale, anasema nimemteka, nimemkamata Caleb sasa huyo. Anasema nimemkamata, nimemteka, sijui nataka nimuue, nataka nimfanye nini na nini. Sasa amemteka huyo Caleb.
Amemteka nani?
Yaani unakuta yule Caleb hayupo ibadani wakati huo ibada inaendelea. Kwa hiyo simu inapigwa, simu ikipigwa anadai kwamba ni huyo mpinga Kristo ndio amepiga hiyo simu. Kwa hiyo anaongea na Baba Godi. Akiongea na Baba Godi anaambia tumemkamata Caleb, tunataka tumtafune, tunataka tumsage, tumle nyama na nini. Sasa Baba Godi anakuwa anaongea naye sasa, anamjibu, anasema hapana, anaomba sasa. Akiomba tunatangaziwa kwamba tayari ameshashindwa na hawezi kufanya chochote. Tunakaa baada ya muda tunamuona huyo Caleb sasa ametokeza, amekuja labda kanisani, amerudi.
Ameokolewa.
Ameokolewa yani sasa baada ya mpinga Kristo yale ameshashindwa tayari.
Yeah.
Kwa hiyo zikawa zinapigwa simu za namna hiyo kanisani, madhabahuni, anaongea. Yaani unakuta mtu anaongea kama Wahindi wanavyoongea vile Kiswahili, kama ushamsikia Muhindi anaongea Kiswahili kile wanavyoongea, anaongea hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku tukaja tukasikia kwamba ni Caleb huyo huyo alikuwa anafanya huo mchezo. Kwa anatafuta sijui Wahindi huko mjini, wanaongea, anawapa hela, wanaongea, wanapiga hizo simu, wanaongea, wanajifanya hivyo. Kwa hiyo tumekaa tumeendelea, yule kijana sasa zikaanza kesi za mambo ya uzinzi, anakuwa anafanya uzinzi na mabinti pale kanisani, akaa anakamatwa, anaulizwa mara ya kwanza mwanzoni kabisa akaa anakataa. Lakini kadri siku zinavyoenda mabinti wengi wakawa wanafanyiwa vitendo vya namna hiyo na huyo kijana sasa. Ikafika mahali sasa tu mimi binafsi, mimi kama mimi nikiwa kama mchungaji pale kanisani na nafanya huduma, kuna watu ambao tulikuwa tunafanya nao huduma pale ya maombezi. Wakaja mimi wakanieleza, wakaniambia lakini mama, mbona kuna moja mbili tatu tumesikia huyu Caleb tuko naye hapa na ni mtumishi hapa kanisani. Lakini mbona tumepata taarifa kwamba anatembea na wasichana huyu na huyu na huyu na huyu tunayefanya naye huduma, sitaki kumtaja jina. Huyu tunayefanya naye huduma, tukimaliza huduma hapa tunapumzika, yeye huwa anaondoka anaenda naye kwake, anaenda kufanya naye uzinzi. Unaona? Sasa mimi niliposikia kile kitu kaniuma, unajua. Nikawaza nikajiuliza vitu vya hivi vinaweza vikafanyika kanisani. Mimi nikaingiwa na uchungu, nikamfuata Baba Godi mwenyewe, nikamfuata kwa sababu tulikuwa tunafanya naye huduma pale. Nikamwambia baba, kuna moja mbili tatu nimeambiwa na hawa tunaofanya nao huduma Yaani mimi kama vile walinituma niende nipeleke malalamiko yao. Nikasema wanadai kwamba huyu Caleb vitendo anavyofanya sio vizuri. Hapa tunapofanya huduma huwa tukifika mahali tukapumzika, huwa anamchukua huyu fulani anaondoka naye anaenda kwake na naye kufanya naye uzinzi.
Okay.
Unaona? Sasa baada ya Bagodi kumwambia akasema kweli, nikamwambia ni kweli na ndio wao wameniambia. Akasema ngoja nifuatilie. Nikamwambia fuatilia baba, nikamwambia fuatilia maana yake nimeshasikia wameshaniambia hivi vitu na wanalalamika. Basi mimi nikawa nimeondoka sasa. Baada ya muda nikaitwa sasa na huyo Caleb. Akaniita nikaenda. Akaniambia mama mchungaji, nasikia umeenda ukamwambia Godi kwamba ni 1, 2, 3. Akaniambia nikwambie kitu, mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Yaani mimi siku nikifanya mambo ya namna hiyo nakufa siku hiyo hiyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ameniita, siwezi kufanya uzinzi. Yaani siku nikifanya hivyo nakufa siku hiyo. Nikamwambia basi mimi ni kutokana na kwamba hao nilioko nao wamekuja kulalamika kwangu. Kwa hiyo mimi sikuwa na jinsi, ikabidi nimfikishie, nikamweleza Godi. Kwa hiyo kama haipo hivyo basi, lakini mimi ndio hivyo nilivyosikia na ikabidi niwaambie hao. Basi baada ya hapo nilichukiwa.
Ulichukiwa na nani?
Yaani pale kanisani huyo Caleb alikuwa na watu ambao ni maalum kwa ajili ya maombi. Yaani wamejitoa kwa ajili ya maombi, walikuwa ni kikundi.
Okay.
Kwa hiyo yeye kama Caleb alikuwa ni kiongozi. Yaani alikuwa ni kikundi kama cha uamsho kanisani kwa ajili ya kuombea kanisa, kuombea huduma, kuombea nini, walikuwa wanajiita wanajeshi. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kiongozi pale. Sasa kumbe baada ya mimi kuniita na aliniita akiwa na hilo kundi lake.
Okay.
Tukaongea mimi tukiwa wawili, baadaye mimi nikaondoka. Kumbe wakati nimeondoka akawaambia sasa wale kundi lake, akawaambia unamwona huyu amekuja hapa, nilikuwa naongea naye, amesema hivi na hivi na hivi, na ameenda amemwambia Godi kwamba ni hivi na hivi. Sasa wale wakakasirika, wale waliokuwa nao sasa kundi lake lile wakakasirika, wakasema anasema hivyo, anamsingizia mtumishi wa Mungu. Yaani ikaonekana kama vile ni uongo, kama vile tumesingiziwa. Kwa hiyo mimi nikachukiwa pale, nikaonekana ni mbaya, nikaonekana ni muasi, nikaonekana niko kinyume na Mungu, niko kinyume na namna yeye alivyo na mambo yake, wakati yeye anaaminika ni mtumishi wa Mungu mkubwa na Mungu anamtumia na Mungu anasema naye.
Okay.
Kwa hiyo nikachukiwa, nasikia wakawa wananiombea sasa. Unajua wanapokuwepo watu wawili watatu hawawezi kuchukia wote. Kwa hiyo lile kundi kulikuwa na ambao yale walikuwa wakisikia vile wanaumia, wananifuata. Mtu anakuja ananiambia, mchungaji, yani tulikuwa tunaomba kule, tulikuwa tunaombea, tunawaambia tuwaombee, tuwapige. Tena kama wewe kipindi hicho sijapata sasa mtoto. Wanasema tunakuombea, nakwambia hivi hakuna kuzaa, hilo tumbo wanaomba linafungwa, hilo tumbo lako linafungwa. Hakuna kuzaa na utazaa, na wanadai kwamba utazaa. Wewe unajidai uko kinyume na mambo ya Mungu, unajidai unaongea na mdomo wako huo. Nakwambia hivi utaka uzae, utaka upate mtoto. Basi nikaa nisikia yale maneno, nikaa nasikia naumia, lakini nikasema moyoni sasa najisemea, najua hivi anayetoa watoto ni Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo mimi nikaa nasikiliza tu yale maneno.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo ikaa kama kuna vita fulani sasa kati yangu mimi na mume wangu, na yeye ameingizwa kule na yani sio kwa vile mimi ni mke wake, kwa hiyo vile vitu nikaa nafanya nahisi labda nafanya na mume wangu, kumbe ni mimi mwenyewe tu niliambiwa na nikaamua kuwa wazi. Na mimi naelewa kipindi nimeokoka najua hivi kwa Mungu jamani kuwa wazi. Kumbe kwa Mungu kuna mambo mengi, kuna hila, kuna chuki, kuna nini hii wanasema usanii, kama watu wanaposema eti mtu huyu mtu ni msanii, kumbe hata kwa Mungu kama kanisani kuna watumishi wa Mungu ni wasanii kabisa.
Yeah.
Unaona, kuna ni waongo, ni wazushi, ni wachonganishi, kumbe hata kanisani wapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi vikawa vinaniumiza kweli. Kaniuliza mambo kama haya yanaweza kufanyika kanisani. Kadri siku zinavyoenda tunasikia mengi, ametembea na huyu, ametembea na huyu, tukaanza kusikia sasa kesi za mimba. Akambebesha binti mmoja alikuwa pale kanisani, akambebesha mimba. Tukatangaziwa madhabahuni kwamba huyu binti ana mimba, amebebeshwa mimba na Roho Mtakatifu na atazaa, atamzaa sijui Yesu. Nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo yule binti akawa na mimba, akawa kanisani, akija yeye anakaa kiti cha mbele. Yaani ikaonekana kama vile ni Bikira Maria sasa, Mariamu kipindi hicho sasa. Ehe, kwa hiyo akawa anakaa pale mbele, anashonewa nguo, anashonewa matineti. Mwisho wa siku ile mimba sijui ilitoka, sijui iliharibika, sijui ilikuwaje, sijajua.
Ya Roho Mtakatifu.
Ehe, hiyo ya Roho Mtakatifu. Lakini tulitangaziwa kabisa madhabahuni kwamba huyu binti ana mimba ya Roho Mtakatifu. Kumbe ni mimba ya yule kaka. Unaona?
Karibu.
Ya huyo Caleb. Mwisho wa siku yule binti sasa hivi ana mtoto ni mkubwa. Nafikiri kama atakuwa form 2 au form 3. Alizaa na huyo huyo.
Okay.
Huyo huyo Caleb. Naona? Lakini mwanzoni tuliambiwa kwamba ni Roho Mtakatifu.